Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Ukiota ndoto hizi tatu, jua unahitaji ukombozi wa haraka kutoka kwenye hali ya umaskini kuingia kwenye hali ya utajiri. Maisha ya watu wengi wamekuwa ni maskini, si kwa sababu wameumbika kuwa maskini, ila adui anaiba, anavunja na kuharibu kila kitu chao kupitia kwenye ulimwengu wa roho, yaani ndoto. Mungu anasemaje? Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 hadi 16, Mungu hunena na sisi kupitia ndoto na maono, lakini watu wengi hapa huwa hatujali na tunakuja kuangamia bila kujua. Ukiota ndoto hizi tatu, Mungu anakuonya uchukue hatua stahiki, utoke kwenye vifungo, uharibu kila mipango ya adui na chochote kilichofanyika kwenye maisha yako ili kianguke na Mungu awe upande wako. Ndoto ya kwanza, unaota kila wakati upo kwenye nyumba ya zamani mlikohama na wakati mpo kwenye nyumba mpya. Hiyo ni ishara ya vifungo, kurudishwa nyuma, kufungwa hatima yako, kuharibu mwelekeo wa maisha yako na kukurejesha kwenye matope na wakati umeshavuka. Watu wengi hatufiki mbali, hatufanikiwi, si kwa sababu hatutaki, lakini watu wanaocheza kwenye ulimwengu wa roho wanatuangamiza. Ndio maana ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20, anakwambia vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho upo kwenye ndoto na maono. Sasa adui ukiona amekushinda kule, ina maana ni hatari sana. Anza kupambana ili Mungu akusaidie na uweze kutoka kwenye matope ya umaskini ambao shetani ameandaa ili akuharibie maisha. Ndoto ya pili, upo kwenye kanisa la zamani mlikohama na wakati mpo kwenye kanisa mpya. Ni ishara ya kurudi nyuma kiroho, ni ishara ya kushindwa kusonga mbele kiroho, ni ishara ya kushindwa kwenye maombi. Kwa sababu gani? Shetani huwa hataki ukue kiroho, huwa anataka udumae. Maisha ya watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tupate nguvu kubwa kiroho. Kwa hiyo ukiwa unaota upo kwenye kanisa la zamani, ina maana kila wakati wewe kiroho unakuwa chini, kiroho haupandi viwango, kiroho haufanikiwi. Yesu mwenyewe alianza maisha ya kawaida, lakini baada ya kufa akaja akafufuka akapaa mbinguni. Ameanzia chini akapanda juu. Lakini wanadamu wengi, kwa nini sisi tunakuwa tunapanda juu kimwili muda mwingine, lakini kiroho tunashuka chini na baadaye mambo yanakuja kuharibika? Ni kwa sababu adui ameweka gia ya revenge ili aturudishe nyuma tusistawi. Lakini leo pambana, kataa kila roho ya kurudishwa nyuma na kushindwa kukua kiroho na kudumaa kiroho. Ndoto ya tatu ni ndoto upo shule ulikomalizia, na hakika maswali wewe kila wakati ni kufeli au kushindwa kufanya mtihani au kuchelewa kwenda darasani au kufanya mambo mauzauza kwenye mitihani. Ndoto hizo ni ndoto za giza zinazokuwa zinalenga kukufelisha kila kitu kwenye maisha, inakurudisha nyuma lakini pia na kukufelisha. Adui alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu mwenyewe alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Anza kumlilia Yesu Kristo, anza kumwambia Yesu, nahitaji kufanikiwa, nahitaji kukujua, nahitaji kutembea katika uwepo wako, nahitaji kuyashinda madhaifu na dhambi na kila kitu. Na hakika Yesu ataagiza malaika wake, ataagiza Roho Mtakatifu, atakufundisha, atakuelekeza, atakukomboa, atakuokoa na hakika utamshinda adui kirahisi. Maisha hapa duniani, usikubali kuathirika na watu wa giza, na wakati wewe unayo nguvu katika Kristo Yesu ambaye ametuketisha kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mkono wake wa kuume wa Baba yetu wa mbinguni. Mungu anakupenda. Yesu anakupenda. Malaika wa Bwana yuko tayari kwa ajili ya kukutumikia. Roho Mtakatifu anahitaji kukusaidia na kukufundisha. Kwa nini usijitoe maisha yako kwa Yesu ili maisha yako yakabadilike? Leo mwamini Yesu Kristo na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.